Baada ya mapumziko yetu kama kawaida, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: tunaweza kuishi bila kuwahukumu wenzetu kwa kupitia mionekano yao. Kwa mfano, mtu labda unamuona mtu ana rasita kama hii ya kwangu hivi, unasikia mtu anasema yule pale yule, namuona ana rasita, hali nyama yule, macho yake nyekundu, anafuruta msuba, kumbe hata hafuruti chochote.
Alafu macho yake mekundu.
Sasa tunalizungumziaje swala hili kimtazamo wetu, kila mtu kwa mtazamo wake?
Mimi nafikiri mtu huhukumiwa kutokana na matendo yake eneo analoishi. Hawezi kuona tu barabarani hakujui unaishije akakuhukumu. Ni kwamba nitahukumiwa pale mazingira yanapoishi kwangu nikoje, ndipo watu watanisema yule bana, yule yuko hivi. Kwa hiyo kama utakuwa umetoboa masikio, umevuta suruali yako chini na wanakujua wewe ni shoga mtaani, ukitembea watu watasema yule ni shoga.
Ndio.
Lakini hata hivyo nakubaliana naye baadhi ya mambo, kwa maana kwamba inategemea unamhukumu mtu kwa jambo gani.
Ndio.
Kwa mfano kama umefuga rasta lakini ni mtu mwema, mtu hataki kukuhukumu kwa sababu huna effect katika jamii. Lakini kama umefunga mlegezo hapa, unavuta bangi, kwa nini tusikuhukumu?
Polisi anakuja mtaani, atakutana na wewe anakuacha. Kakutana na mimi kanishika, kakutana na mwingine kamwacha, lakini mimi kanishika mwingine tena. Anakuwa tayari ana information ikishapewa, watoto wa fulani anaitwa mwingine fulani na fulani ni wavuta bangi na ni wezi, ni vibaka. Ndio maana anakwenda wengine anawapitiliza, wengine anawakamata, anawapitiliza, anawakamata. Kwa hiyo ukisikia Waswahili wamesema hivi, lisemwalo lipo, kama halipo laja.
Mimi namuunga mkono mzee kwa sababu utakavyojiheshimu, utakavyojichukulia ile heshima yako, hata jirani, ndugu yote ndio utakavyokuheshimu. Sasa mimi itokana kama nina tabia mbovu, navuta bangi, sawa, ila nikirudi kama nimeshavuta bangi, nimefanya mambo yangu vizuri, ninajiheshimu kama hivi, hakuna mtu atakayenichukulia vibaya.
Kwa hiyo hii kumchukulia mtu yani sisi tunachukuliaje hili swala, yani hatu hapo la mtu kumhukumu mwingine?
Ili usimhukumu bila kujua, yaani usimhukumu mtu bila kosa, kwamba huna uhakika.
Sasa kuna athari zipi ambazo zinajitokeza pale ambapo mtu anamhukumu mtu kwamba huyu mtu hapa namuona hivi ana rasta, anafuruta bangi, ama ana misuli misuli anajikaza hivi anakaba watu, kumbe ni mazoezi yake tu, ananyanyua nondo ile wanasema. Athari zipi zinajitokeza hapo? Umemhukumu kwa kila hoja.
Athari inayotokea ni kumsababishia kifo, kupoteza maisha yake, kwa sababu umemhukumu, wewe ndio umemuita mwizi, watu wameanza kupiga, kumbe sio mwizi.
Kivipi?
Umesema mvuta bangi, polisi kakamata, kamweka lock up, kampotezea muda wake kufanya shughuli zake, umempotezea. Yani ni kwamba kwa wenzetu Ulaya angelipwa hela nyingi kumpotezea muda wake, kaenda kaonekana sio mvutaji, kaachiwa. Yani unampotezea mambo mengi.
Okay, kaka kule nyuma.
Msanii anapanda jukwani pale, ameshusha suruali mpaka hapa, ameinama hivi na rasta na nini. Ile kwanza ile yenyewe tayari inaanza kuleta ile watu kuanza kumsema huyu jamaa yuko hivi na hivi. Analinganisha na jinsi anavyoona wenzake kwenye ma TV Ulaya wanavyofanya. Sasa na yeye anamhukumu vile vile. Kama Rick Ross anavuta bangi na ana nywele kama hizo, na wewe msanii ukifanya hivi, na sisi tunasema na wewe ni mwizi, kwa sababu na wewe ni mvuta bangi.
Sasa hapo unapo
Lakini hatuchunguzi. Hilo ndio la msingi. Kama tungekuwa tunachunguza, labda tungeepuka matatizo mengi sana ambayo yanaweza yakatokea.
na baada ya kila kitu lazima tucheke. Kucheka ni afya wana, si ndio maana yake?
Kweli kabisa Masai.
Twende tukacheke wote kwa pamoja. Sasa ndio nasema kama
Ah, hiyo mama wewe niachie mwenyewe. Mimi nishasema simtaki.
Endelea.
ngoja, kuna kelele
Mwanamke gani yule? Wewe kwa siku unamfumania mara tatu utafikiria dawa.
kelele.
Alafu mama yule mwanamke sio, kwa sababu kila kitu anaunguza yeye. Majuzi kaunguza ubwabwa na chai asubuhi, na chai naye kuunguza kwa chai. Nitakupigia, ngoja, kuna watu nimewabamba.
Mwambie makelele.
Ye, mbona anatwanga huyu? Huyu mbona makelele hiyo?
We njoo.
Eh?
Njoo.
Mimi nanita. Ngoja niende, labda ananiitia kitu ya maana.
Pale vipi?
Safi ali.
Ah, unaniletea hizo.
Aya, nini tena we?
Unaniletea hizo mimi? Ndio tabia zenu eh? Nyanyuka. Mimi kwa mtaani kwangu nilipotoka mimi nina roho mbaya, mimi wananiita mafia.
Ah, kumbe wewe ndio mafia Mpemba.
Unanizingua ujue, unanizingua, unanizingua.
Ah, naamka naamka.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Unamuona huyu?
Nyanyuka bwana.
Namuona?
Nyanyuka.
Wewe ni sawa kama wewe ni mfupi.
Njoo.
Nasemaje? Nasemaje sasa? Nasemaje? Ni mwage damu nisimwage damu?
We, hivi wewe kwa sababu zipi unamwacha mme wako anafuata mdundiko?
Mbona mimi sijaolewa?
Kwa hiyo kwani wewe hauna mtu?
Bwana we. Malizana na mimi nimalize.
Huyu hapa ndo mtu wako huyo. Basi sole.
Dole, simama na wewe nikukate mtama. Kuja hapo. Baada ya kucheka tunarudi sasa, mada inaendelea.
Rasta ni asili yetu Afrika.
Ndio.
Lakini kutoboa sikio mtoto wa kiume sio asili yetu Tanzania.
Ndio. Masaini tunapasua kabisa inakuwa kubwa.
Si huweke hereni, unaweka hereni we?
Hapana.
Eh?
Ndio.
Sasa ukimkuta ameweka hereni umasaini sana uawa.
Bala.
Sasa kwa nini wanamuua?
Ndio.
Hebu nisaidie. Kwa nini wanamuua?
Wewe unaona kwa nini wanamuua?
Wanamuua kwa sababu wanajua mtoto kaharibika, na umasaini kama umekuwa shoga ng'ombe wanakufa. Uongo ni sawa na Usukumani.
Ni sawa.
Ng'ombe wanakufa.
Mimi nikizaa mtoto akisukuma alafu awe shoga, akienda nyumbani kuchunga ng'ombe wote wanakufa.
We.
Kwa hiyo ng'ombe wale wanakuwa wanasikia na kujua kwamba huyu
Yaani ni miko, ni asili ilishatengenezwa mazingira ya kivile.
Leo, yani leo very very interesting leo.
Ilishatengenezwa mazingira ya kivile kwamba ni marufuku mtoto akisukuma ndani ya familia yetu kuwa shoga, kutoboa sikio kawa na hereni. Sasa dada yako ana hereni na wewe una hereni, mi baba nimekuja nimelewa na mama yenu kavaa hereni.
Ndio.
Dada yako kishaenda kulala huko, wewe mwanangu una hereni na umefunga, siku hizi wanafunga na vitambaa huko.
We,
Nikikuita mama watoto njoo niwekee maji, mwanangu wa kiume, utasemaje?
kwa hiyo tuwahukumu bado, tuendelee kuwahukumu.
Nijibu ni kwanza, utasemaje?
Tuendelee kuwahukumu.
Hujanijibu swali langu hapo, usinikwepe.
Ndio. Na hiyo sio mimi.
Nasema hivi, mimi nimekuja ndani ya nyumba, nimekuta mwanangu umekaa na mamako, una hereni ndefu na mamako hereni za kubana hivi wote.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mmetega mgongo, wewe umefunga kitambaa na mamako kafunga kama kile kile.
Ndio.
Nikakushika, mama toto niwekee maji mimi nikaoge.
Ndio.
Sasa kumbe nimekosea, nashika ni mwanangu, kisa nini? Hereni na kitambaa.
Ndio.
Mwenye kosa ni nani pale?
Pale mwenye kosa ni baba, kwa nini
baba hajamtambua mtoto.
Na kwa nini
hujamtambua unakaa naye siku zote?
Sababu gani imesababisha nisimtambue?
baba kalewa hivyo?
Hereni na kitambaa.
Kwa hiyo anakosa mtoto.
Ene kosa ndio.
Basi ndio maana wanahukumiwa kwa makosa yao.
Na baba umelewa.
Unaona sasa unahukumu tayari.
Tusipende kuhukumu, hasa kuhukumu mtu kabla hujamjua kwamba huyu mtu undani wake ukoje. Watu wengine anafanya kwa fashion, anatoboa sikio ni fashion, lakini sasa unakuta kwenye jamii anahukumiwa tofauti.
Tunasikia watu, tunaona vile ambao wanasema watu kuhukumu watu kupitia muonekano. Wengine wanasema kwamba muonekano nao pia wajichunge kwenye katika kubadilisha muonekano. Unapofunga silibwali anakuwa nusu mlingoti, bendera inateremshwa huku unatoboa hereni sikio, lazima uwataarifu watu kwamba unafunga hivyo kwa maana gani.
Ni kweli.
Bila hivyo wengine wataanza kusema sio riziki.
Sio riziki hapo.
Mtoto sio riziki yetu. Ndio. Kama unataka kuendelea kutoa hoja, tembelea ukurasa wetu wa Facebook sasa hivi. Sasa hivi just it now now wa Kiingereza inasema hivi.
Sasa hivi.
Just it now now.
Na kwa wale ambao wanataka kusikia mada za kesho, twendeni kwenye Buzz Box.
Habari ya jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Box, na leo tuko hapa Kibaha. Mada yetu ijayo inasema kukataza mitumba kutaleta mabadiliko gani ya kiuchumi katika nchi? Tuingie mtaani kuweza kupata maoni ya Watanzania.
Kwa upande wangu mimi naona kama haitaniathiri ila itanijenga. Kwa sababu gani? Nguo nyingine za mtumba zinazokuja zinakuwa zinatuathiri.
Watanzania wengi tunategemea sana mitumba.
Kwa sababu watu wengi sana wanategemea nguo za mtumba kwa sababu ni bei rahisi.
Haitasaidia sana kwa sababu kuna wengine wanategemea kuja huku ni bei ghali, kule kununua kama kitenge, kitambaa nini, unakuja hapa kushona na mashono ni bei.
Kama vijijini wakisitisha mtumba ndo kabisa watakufa kabisa, kwa sababu vijijini mtu kununua kanga, kanga yenyewe inauzwa 10,000.
Tumerudi, kitu gani kinaendelea?
Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube. Kwa wale ambao mnataka kutufuata kwenye Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania, unatupata kama kawaida. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye mitandao ya kijamii, unaingia YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yote bila matatizo. Ingaraibu. Kwa leo tunamaliza na mrasangaji mwenzangu, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.